Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Mbwana Hamis Kibacha, kapteni Dodoma Jiji FC. Tulikuwa daraja ya kwanza, Mungu amejalia tumefanikiwa, sasa hivi tuko kwenye Premier League level. Naamini wachezaji ambao wameongezeka na sisi ambao tulikuwepo toka daraja la kwanza, tukiunganisha nguvu yetu vizuri, tukipambana na kuweza kuyafuata yale mwalimu ambaye anaelekeza, tunaweza kufikia malengo kwa kiasi kikubwa. Kwanza cha kushukuru kwamba player wengi ambao wamepandisha ligi, wengi walishawahi kucheza ligi kuu kwa misimu mitatu minne na kuendelea. Lakini wachezaji ambao wamekuja pia ni wachezaji wazuri ambao wamefanya vizuri katika vilabu vyao walivyotoka. Kwa hiyo naamini ligi kuu ina changamoto zake. Lakini kama wachezaji watajitoa na kuweza kufikiri kushika yale mwalimu ambaye anaelekeza, naamini kila kitu kitaenda vizuri kwa sababu timu ni combination. Combination ikikubali hakuna kitu ambacho kinaharibika. Mimi naamini hichi ni kitu katika maisha ya mpira kipo sehemu yote. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama mchezaji lazima uwe tayari navyo. Unapopata nafasi kama kwenye timu hivi, unatakiwa uoneshe kile ulichokuwa nacho mwalimu ili akubaliane nacho ili aweze kukupa nafasi zaidi. Mwalimu ameangalia watu ambao wametumia nao kazi ambayo iliyopita na ameweza kuondoa magepo ambayo yaliokuwepo, kuongeza watu wengine ili aweze kazi yake iweze kwenda vizuri. Naamini kila mmoja anapenda kazi yake ende vizuri. Kwa hiyo mwalimu yeye ndo ameona jicho lake wapi kuna mapungufu, aongeze wapi ili timu iweze kufanya vizuri. Lengo la timu ni kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo kama ataongezeka mchezaji ambaye anakuja kuisaidia timu, hilo ni jambo zuri na jema kabisa kwa sisi wachezaji ambao tulikuwepo toka mwanzo. Na ndio maana mimi nasema haya aliyofanya mwalimu ya kuongeza wachezaji ndio kitu ambacho kilikuwa kinahitajika, kwa sababu ukiangalia hata ligi daraja ya kwanza tulicheza ligi watu wachache sana. Kwa hiyo wachezaji waliokuja nguvu yao naamini ni kubwa, wakiongezeka na sisi ambao tumepandisha, ukiwa tayari, ukiweza kujitayarisha vizuri, unaweza kucheza bila matatizo yote. Plani anaipanga mwalimu na malengo anapanga mwalimu, na ndio maana akachagua wachezaji walio bora ili tuje tukamilishe malengo yake. Naamini ameshaona kikosi chake jinsi kilivyo na amejiwekea malengo yake kucheza kwa ndani ya 10 bora. Kwa hiyo mimi naamini sisi kama wachezaji tunapaswa kumfanya mwalimu afikie malengo yake. Mashabiki wa Dodoma kwanza ni washukuru sana, katika vitu ambavyo vilituhamasisha daraja la kwanza ni washabiki. Hao ndio walikuwa nafasi kubwa sana ya sisi kufanya vizuri. Tumeenda Premier League, Premier League na changamoto nyingi. Kwa hiyo wao kama washabiki lengo lao na matumaini yetu sisi wachezaji ni kutusapoti kama walivyotusapoti daraja la kwanza. Naamini uwezo wao wa kutusapoti ulikuwa ni mkubwa na ndio maana tulikuwa tunafanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani na huko ugenini pia.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.